Hapa nilikufahamu kipindi alipoweka mhadhara kule Kisemvule, na ndipo nilipoanza.
Semvule. Nini labda kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja hapa dada yangu?
Matatizo ni mengi, hasa mamangu ni mgonjwa na mie nimekuwa nikisumbuliwa na macho kwa muda mrefu. Lakini sasa ukienda hospitali, nishakosa, yani nikienda hospitali naambiwa macho yangu ni mazima, yes.
Unavaa miwani? Yako sawa. Lakini mwenyewe unaona macho yana shida.
Ila mwenyewe hayaoni vizuri. Kwa hiyo alhamdulillah, toka nimemfahamu ninavyohudhuria dua zake, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ile hali ikoje sasa hivi ya macho?
Maendeleo kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vyema hasa.
Na bi mkubwa mwenyewe?
Bi mkubwa yupo naye anaendelea vyema.
Ndio. Kupitia hiki ambacho ushuhuda huu ambao umekutokea wewe, umemtokea bi mkubwa, neno lako kwa Sheikh Sharifu ungependa umwambie kitu gani kupitia huu mtihani ulioupata?
Mie hasa napenda kumwambia asikate tamaa, kwa sababu wako walimwengu ambao wao hasa ni kumkatisha mtu tamaa. Kwa hiyo akaze buti na aendelee kutusaidia bila kujali lolote lile.
Wewe na bi mkubwa, labda ungependa Jumapili sasa umshike nani mwingine kwenye ukoo, kwenye familia, uje naye tena hapa?
Kwenye familia yangu wako wengi hasa nishawaleta.
Hawataki kuja?
Wote wanakuja wanahudhuria, wifi zangu, dada zangu, kaka zangu, wote tunahudhuria. Wote kila ninapofika nawapelekea mrejesho wa mambo yanavyokuwa, kila mmoja anahamasika kufika kituoni.
Nikushukuru.
Nashukuru pia.
Melka hayuko peke yake, yuko na mama yake hapa ambaye tumesikia kile ambacho kimemkuta yeye mwenyewe, matatizo ya macho, lakini bi mkubwa naye yuko mwenyewe hapa, atazungumza mwenyewe. Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salaam.
Umekuja na binti yako hapa. Anatoa pongezi nyingi kwa Firdaus kutokana na hali yake macho, anakwambia macho yanamuuma, hospitali hakuna, akipimwa anakuta macho yako sawa, lakini mwenyewe anakwambia sasa hivi anainua mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tufahamu labda na wewe kipi kinakusumbua?
Nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Veve na Firdaus toka nimefika hapa kwa tatizo ambalo nililonalo, mashallah, alhamdulillah, kidogo najisikia uafueni tena mkubwa tu.
Yaani tatizo lako wewe na tatizo la mtoto wote wawili kwa pamoja mnainua mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia Firdaus.
Mwenyezi Mungu kupitia Firdaus, na ninamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu ili aendelee kutusaidia.
Nadhani kupitia kongamano la Kisemvule ndio lilisababisha nyinyi mkafika hapa. Labda kwa hiki ambacho kimeshatokea kwa muda mfupi tu huu sasa hivi, nadhani kama mwezi mmoja na nusu ama miezi miwili, labda una lipi la kuwaambia wengine ambao hawayaamini haya?
Mimi nina la kuambia waamini kwamba Mungu yupo na uchawi upo, hilo waliamini, ila wasikate tamaa kumpa nafasi mchawi au mshirikina, wahudhurie.
Mtazamaji wa Firdaus TV Top Zero na Bato TV kwa pamoja tukiwa tunashirikiana. Ni siku ya Jumapili hii, Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi huu wa 10, ambapo kama hivi ambavyo unaona siku hii ya leo watu wakiwa wanatoka katika kituo hiki cha dua cha Firdaus Dua Center, ikiwa mengi yamezungumzwa na uchovu ukiwa umetawala mara tu baada ya kuhitimika kwa jambo kubwa kabisa hili ambalo unakuwa unaliona. Mamangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako mama.
Hamisa Twadengwa.
Umetokea wapi?
Nimetokea hapo Binguni.
Labda watu wanataka kufahamu umekuja hapa kwenye dua zaidi, kilikuwa kinakusumbua kitu gani?
Nanisumbua matatizo mengi tu, tumbo linanisumbua tumbo. Nakuta
Lakini kufuatia dua zinazoendelea, maji hapa leo siku ya kwanza, hali ya ndani umeionaje?
kwanza nimeanza leo. Leo ndo nashukuru Mungu alhamdulillah.
Kitu gani kimekuvutia siku ya leo, ama kitu gani hujakipenda?
Vitu vyote nimevenda, dua linaenda vizuri, mawaidha mazuri, dawa zipo vizuri alhamdulillah, huduma yake alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo ni siku yako ya kwanza, tunakupa nafasi labda ya kumwambia neno Sheikh Sharif Firdaus. Wewe ungependa umwambie kitu gani kutokana na hiki ambacho umekiona siku ya leo?
Nimependa kumwambia Sheikh Sharifu azidi kutuvumilia na azidi kutusaidia kwa hali na mali. Sisi tunampenda na tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie, ampe uhai mrefu, inshallah aendelee kutuhudumia kama anavyotuhudumia.
Nikushukuru.
Inshallah.
Ni mama yangu huyo akiwa amehitimisha hivi, ni mkazi wa kutokea kule Binguni ambapo yeye ameweza kusema hivyo. Lakini namuona kaka yangu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kaka, tufahamu jina lako.
Naitwa Salum Saidi.
Bwana, umetokea wapi?
Natokea Kibaha.
Umetoka Kibaha, ni mbali kidogo mpaka kufika hapa Kongowe. Kitu gani kimesababisha mpaka umekuja hapa kwa Sheikh Sharif?
Aha, ni mambo ya kimaisha.
Nani kakuelekeza hapa?
Hii taarifa mimi nimepata kwenye mitandao, baada ya kuperuzi peruzi ndo nikakutana na hii. Kwa nikawa nafuatilia fuatilia, kwa ndo siku nikaamua kuja rasmi.
Hii ni mara ngapi unafika hapa?
Hii leo ni mara ya pili.
Leo ni mara ya pili. Labda kitu gani umekiona cha tofauti kutoka mara ya kwanza na leo ni mara ya pili?
Wepesi unapatikana, sema inshallah.
Kwa leo tuishie.
Nikushukuru. Yeye anasema kwa leo tuishie hapa. Ndivyo ambavyo ametokea Kibaha huyu katika eneo lake kule ambapo ameweza kukaa, lakini amekuja hapa na hakika hali ndo kama. Mama, salamu aleikum.
Alaikum salaam.
Mama, tufahamu jina lako.
Rukia.
Birukia, umetokea wapi?
Nimetokea Vicheji.
Umetoka Vicheji umekuja hapa. Labda watazamaji ambao wanafuatilia Firdaus Dua Center hapa wanataka kujua hapa kwa Sheikh Sharif kitu gani kimekuleta?
Mimi nina matatizo, ninaumwa.
Na unaumwa nini labda?
Yaani ninaumwa tu, mwili wangu sio mzuri.
Mara ngapi ushafika hapa?
Ndio mara ya kwanza.
Hii mara ya kwanza umefika. Hali umeionaje hapa ndani ikiwa leo ndo mara yako ya kwanza?
Hali nimeiona mzuri.
Kitu gani kimekuvutia ama kitu gani hujakipenda?
Yaani nimevutiwa tu, kuna matangazo nimesikia, kuna Sheikh Sharifu Firdausi, na mimi nikavutiwa, nikaona bora nije.
Na tunakupa nafasi labda ya kuongea naye, ungependa umwambie kitu gani kutoka moyoni kwa hiki ambacho umekiona siku ya leo?
Kwa sababu sasa hivi mimi sijajipanga kuonana naye.
Tunakupa nafasi ya kumwambia neno kwa sababu haya yeye anayaona moja kwa moja. Kwa ungependa umwambie kitu gani? Si unaumwa? Kitu gani ungependa umwambie?
Yaani mimi ningependa kumwambia tu aniangalie tu mwili wangu, anishughulikie ili nipate nafuu, nipate uzima.
Sawa. Jumapili unategemea kuja?
Jumapili. Jumapili nategemea kuja vile vile.
Umekuja peke yako, labda Jumapili ungependa uje na nani?
Jumapili nitakuja na kakaangu.
Yeye anasema Jumapili atakuja na kaka. Na hii ni Bato TV, Top Zero, Firdaus TV pamoja na Makiri kwa pamoja tukiwa tunashirikiana kukuletea kile ambacho kinakufanya wewe uweze kufuatilia kituo hiki cha dua cha Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkuria. Lakini watu ni wengi kama hivi ambavyo unaona, namuona mamangu kaka hapa na chupa zake mbili za maji bora kabisa, maji dawa, maji tiba, maji ufatu jasadi, maji haya pekee ambayo hupatikana hapa kwa unafuu kabisa, na ni maji ambayo ndani ya chupa moja kuna mchanganyiko wa maji aina 7 ndani yake. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tufahamu jina lako.
Shamimu Ramadhani, natoka Mbagala.
Bisha, mimi unatokea wapi? Umetoka Mbagala mpaka umekuja hapa, labda kuna sababu zilizokufanya umekuja hapa kwenye dua. Labda tuambie tu walau kwa uchache, kitu gani kina kuuma, una maumivu yako, labda hali gani inakusumbua mpaka umekuja hapa kwenye dua?
Hali yangu najisumbua miguu, kizunguzungu, ndio hilo, na mwanangu nimemleta, anasumbuliwa muda mrefu toka yupo mdogo mpaka sasa hivi ana miaka kama 21 hivi.
Mara ngapi ushafika hapa?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Hali umeionaje leo ikiwa ndo mara yako ya kwanza umefika hapa?
Hali yangu kidogo naisikia afadhali.
Ndani umekuonaje?
Asijambo.
Matatizo ni wewe pamoja na mtoto. Tunakupa nafasi ya kumwambia Sheikh Sharifu. Ungependa umwambie kitu gani sasa kutokana na haya matatizo ambayo umenieleza mimi hapa? Mwambie.
Napenda Sheikh Sharifu ndo ananihudumia nipate ujambo pamoja mimi na mwanangu.
Nikushukuru. Ni mama huyu akiwa ametoka kuhitimisha hivyo, lakini nje kwa mbali kama hivi ambavyo unaona ni watu wakiwa wanavuka barabara kuelekea upande wa pili wa barabara. Watu wametoka sehemu mbalimbali, kutokea Kisemvule, kutokea Mkuranga, kutokea Kibaha, kama vile ambavyo umesikia, na ni kama vile ambavyo unaona kwa mbali kabisa akiwa wanavuka na mabasi akiwa yanasimama hapa kuweza kuwapakia wale ambao wametoka maeneo kadha wa kadha kuja katika eneo hili kwa ajili ya kuja kufanyiwa dua. Nikwambie tu kwamba haya unayapata kupitia hapa Bato TV, Top Zero TV, Firdaus TV pamoja na Makiri kwa pamoja tukiwa tunashirikiana kukujuza hiki ambacho ni cha heri zaidi kwako wewe. Nikwambie tu endelea kuangalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini bila kusahau kituo bora kabisa cha dua Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea. Naendelea kukujuza. Wanaendelea kutoka hapa, wachache umewasikia walioanza kuzungumza pale na adhkari zikiwa zinaendelea pale ndani, kila mmoja kwa namna yake, kwamba wamekuja kutafuta shifa kupitia Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadhiri ambaye ndio mkurugenzi wa kituo hiki cha dua cha tiba. Lakini yote haya unayapata kupitia Bato TV, Top Zero TV, Makiri TV pamoja na Firdaus TV kwa pamoja, kuhakikisha kwamba sisi baada ya kuungana tunakujuza wewe kile ambacho kiko bora zaidi zaidi zaidi. Mama, salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Tuangalie huko kidogo mamangu, wala uko uchache tu. Ndio kama hivi ambavyo unaona, lakini unamwona mamangu huyo akiwa anatoka yuko na mtoto wake, lakini hawa ndio wanadua kindakindaki. Salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Mama, tufahamu jina lako.
Mwanaasha Salume.
Bi Mwanaasha, umetokea wapi? Sogea mbele kidogo.
Vianzi.
Umetoka Vianzi umekuja hapa, labda watu wanataka kufahamu kitu gani kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja hapa kwa Sheikh Sharif.
Changamoto za maisha tu.
Ni mara ngapi ushafika hapa?
Mara nyingi tu.
Hali ikoje sasa?
Hali kidogo nafuu alhamdulillah.
Neno lako kwa Sheikh Sharif ungependa labda umwambie kitu gani?
Neno langu kwa Sheikh Sharifu nilikuwa napenda kuongea changamoto za maisha. Lakini katika kuanza kwake, katika kwanza mwaka juzi ile alivyokuja Vianzi, nikaona raha yake kwa sababu picha tu. Mtoto wangu alikuwa darasa la 7, alikuwa anasumbuliwa kama uchizi fulani Chalinze. Ila akatuambia sitasahau, kila mtu aje na nini na picha. Kwa hiyo tena jamani, kila mtu shilingi 10,000 10,000 kusoma dua kubwa ya kichinjo.
Ya kichinjo ile.
Sasa kuja kujiuliza kufika nyumbani hata shilingi 10,000 inanishinda. Nikaingia ndani nikauza kiti nikapata shilingi 10,000 ile, ila kuja kwenye nani pale dua ya kuchinja. Sasa baada kufanya vile kila mtu aje na picha yake mtupu tu kisomo chake, nikaona alhamdulillah, na mtoto wangu kule Chalinze alikosoma ile darasa hakukimbia kuwa kama chizi, mpaka leo ananisongea chakula tena na maji anachota kila aina ya kazi.
Nafuu ikapatikana.
Yani nashukuru alhamdulillah. Sasa lile ndo likanikimbiza kunikimbiza kumfuata mpaka huku. Sasa hivi nilikuwa na mali zangu na mpaka leo nalala chini. Nilikuwa na gari, mali zangu zote zimepotea, mazingira utatanishi. Lakini
Nafuu inapatikana
nafuu inapatikana kidogo kidogo.
Jumapili ijayo labda ungependa umshike nani mkono uje naye?
Nije naye nishike mkono naye mwenyewe. Maana ndiyo sawa, lakini kule na she nani huyu she nani sijui she Mkumba visijui alituambiaga kama ukitaka kuonana na mwenyewe ukate kuna karatasi fulani fomu ukate.
Fomu ile. Basi ili Jumapili ukija utakuja kuonana naye. Namuona kuna dada yangu hapa. Salamu aleikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Tufahamu jina lako.
Naitwa dada Milka.
Mimi kama unatokea wapi?
Milka, mie ni mkazi wa Ilala ila nyumbani kwetu Kisemvule.
Nani kakufahamisha mpaka umekuja kwa Sheikh Sharif?
Hapa nilikufahamu kipindi alipoweka mhadhara kule Kisemvule, na ndipo nilipoanza.
Semvule. Nini labda kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja hapa dada yangu?
Matatizo ni mengi, hasa mamangu ni mgonjwa na mie nimekuwa nikisumbuliwa na macho kwa muda mrefu. Lakini sasa ukienda hospitali, nishakosa, yani nikienda hospitali naambiwa macho yangu ni mazima, yes.
Unavaa miwani? Yako sawa. Lakini mwenyewe unaona macho yana shida.
Ila mwenyewe hayaoni vizuri. Kwa hiyo alhamdulillah, toka nimemfahamu ninavyohudhuria dua zake namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ile hali ikoje sasa hivi ya macho?
Maendeleo kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vyema hasa.
Na bi mkubwa mwenyewe?
Bi mkubwa yupo naye anaendelea vyema.
Ndio. Kupitia hiki ambacho ushuhuda huu ambao umekutokea wewe, umemtokea bi mkubwa, neno lako kwa Sheikh Sharif ungependa umwambie kitu gani kupitia huu mtihani ulioupata?
Mie hasa napenda kumwambia asikate tamaa, kwa sababu wako walimwengu ambao wao hasa ni kumkatisha mtu tamaa. Kwa hiyo akaze buti na aendelee kutusaidia bila kujali lolote lile.
Wewe na bi mkubwa, labda ungependa Jumapili sasa umshike nani mwingine kwenye ukoo, kwenye familia, uje naye tena hapa?
Kwenye familia yangu wako wengi hasa nishawaleta.
Hawataki kuja?
Wote wanakuja wanahudhuria, wifi zangu, dada zangu, kaka zangu, wote tunahudhuria. Wote kila ninapofika nawapelekea mrejesho wa mambo yanavyokuwa, kila mmoja anahamasika kufika kituoni.
Nikushukuru.
Nashukuru pia.
Meka hayuko peke yake, yuko na mama yake hapa ambaye tumesikia kile ambacho kimemkuta yeye mwenyewe, matatizo ya macho, lakini bi mkubwa naye yuko mwenyewe hapa, atazungumza mwenyewe. Salamu alaykum mama.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Umekuja na binti yako hapa. Anatoa pongezi nyingi kwa Firdaus kutokana na hali yake macho, anakwambia macho yanamuuma, hospitali hakuna, akipimwa anakuta macho yako sawa, lakini mwenyewe anakwambia sasa hivi anainua mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tufahamu labda na wewe kipi kinakusumbua?
Nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru vivyo na Firdaus toka nimefika hapa kwa tatizo ambalo nililonalo, mashallah alhamdulillah, kidogo najisikia uafueni tena mkubwa tu.
Yaani tatizo lako wewe na tatizo la mtoto wote wawili kwa pamoja mnainua mikono kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia Firdaus.
Mwenyezi Mungu kupitia Firdaus, na ninamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu ili aendelee kutusaidia.
Nadhani kupitia kongamano la Kisemvule ndio lilisababisha nyinyi mkafika hapa. Labda kwa hiki ambacho kimeshatokea kwa muda mfupi tu sasa hivi, nadhani kama mwezi mmoja na nusu ama miezi miwili, labda una lipi la kuwaambia wengine ambao hawayaamini haya?
Mimi nina la kuambia waamini kwamba Mungu yupo na uchawi upo, hilo waliamini, ila Wasikate tamaa kumpa nafasi mchawi au mshirikina. Wahudhurie, wafike walio na matatizo, wasipende kusikia tu maneno ya watu kwamba oh, hamna Firdausi. Fika wewe mwenyewe utoe uamini wewe mwenyewe, ila usikatishwe tamaa na mtu.
Uamini ama usiamini? Nikushukuru.
Asante.
Ni mama mzazi huyu wa Melka akiwa anaongea, lakini mbele yangu kama hivi ambavyo unaona daladala zikiwa zimesimama kituoni hapa Kongowe kwa Mkorea, wakiwa wanapanda magari kuelekea katika eneo ambalo wao wametoka. Tumewasikia hapa kuna watu wametoka Mkuranga, kuna watu wametoka Kisemvule, kuna watu wametoka Kigamboni, lakini kama hiyo haitoshi, kuna wengine wametoka Kibaha, wamekuja hapa kwa ajili ya jambo kubwa kabisa hili ambalo linafanyika hapa Zawiani Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea kila siku za Jumapili, Jumatano na Alhamisi, ambapo ni dua za pamoja. Lakini kama unakuja hapa siku ya Jumapili, hakikisha unakuja na kikombe kitupu kwa ajili ya chai dawa. Siku ya Alhamisi unakuja hapa na chupa tupu kwa ajili ya kupata lile kombe ambalo linatolewa bure. Kama hiyo haitoshi, Jumatano ni dua maalum, dua ya nyungu ambayo nayo inatolewa hapa bure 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 bila malipo yote. Bi mkubwa, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam. Sauti sina.
Sauti inasikika tu hiyo hiyo. Tufahamu jina lako.
Mimi naitwa Hadija Omari.
Bi Khadija, uko hapa kwenye kituo hiki cha dua muda mrefu kidogo, labda hali yako ilikuwa ni unasumbuliwa na nini na sasa hivi hali yako ikoje?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na miguu ganzi, kifua kubana, mgongo kuuma, yani kila kitu mimi mwili ndani ya mwili nilikuwa tafakalani. Lakini toka nimeanza hapa kwa Firdausi, sasa hivi najisikia mwili wangu uko vizuri kabisa, sina tatizo lolote lile.
Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tumehitimisha jana yameondoka na sauti yako.
Ndio ameondoka.
Jinsi unavyompenda Mtume, jinsi unavyompenda Mtume.
Ndio
Neno lako kwa Sheikh Sharifu, ungependa umwambie kitu gani?
mimi namshukuru Sheikh Sharifu, namwombea dua, Mwenyezi Mungu amzidishie kuburi hiyo, azidi kutuombea tu kwa sana, na Mwenyezi Mungu amuweke tu awepo mpaka dakika zingine.
Amina, amina.
Amina.
Ni kauli hizi za wakazi hawa maeneo tofauti tofauti wakiwa wako hapa kituo cha dua cha Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea, ambapo leo siku ya Jumapili, Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa 10 2025 tukiwa tunahitimisha hivyo. Nikwambie tu endelea kufuatilia vipindi kadha wa kadha kutokea hapa Firdaus Dua Center Kongowe kwa Mkorea. Niwashukuru wenzangu ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Nyuma ya kamera alikuwepo Bato kutokea Bato TV, Top Zero kutokea Top Zero TV, Makiri kutokea Makiri Online TV, bila kuwasahau sisi wenye jambo letu Firdaus TV. Msimamizi wa haya ni Heri Mpingashari, mtoto mama ntilie mboga saba zote za majani. Mimi ni Al Habib Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Endelea kuangalia haya kutokea hapa Firdaus Dua Center. Wabillahi taufiki.